Anawauliza waswali, anasema hivi: je, mwanamwali aweza kusahau mapambo yake? Mwanamwali ni mtu gani? Wote tunafahamu mwanamwali? Nafahamu mwanamwali? Labda nichukulie kwa lugha nyepesi. Wanamwali naweza tukisema mabinti ya. Waite binti, wakina shangazi, kina Beauty, sijui kina Eugene, kina nani hao, wanamwali hao, mabinti. Anauliza, wanaweza kusahau mapambo yao? Waulizeni. Wametoka nyumbani hawajasahau hereni. Wametoka nyumbani hawajasahau ile wanasema nini, deodorant, wanaweka weka huko. Deodorant hawajasahau. Wametoka nyumbani hawajasahau kama sijui ukufu au vitu vinametameta huko kwenye mikono nini, hawajasahau. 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 Mapambo yao wamekuja nayo, hawajasahau. Anauliza, je, mwanamwali aweza kusahau? Jibu mnalo, haiwezekani. Haiwezekani. Hebu niwaone wanawali waliovaa bangili bangili za metameta mkononi, mikono juu, mikono juu. Waliovaa vitu vitu nione. Msiniangushe jamani, nyosheni mikono juu. Utawaona tu hao. Nyosha. Nyosha. Hawajasahau. Lakini hizo hereni, ukufu, bangili, wanja kidogo, lip shine, sio rahisi. Japo mimi ukizidisha wanja nitachukua leso yangu nitakusogelea afu nikufute hivi. Sitakwambia ile, nitakufuta tu kidogo. Alafu nasema je, hilo ni swali la kwanza, tuko nalo vizuri. Kwa hiyo hapa nasema mwanamwali hawezi kusahau kabisa. Swali la pili nauliza, je, bi harusi aweza kusahau mavazi yake? Wale wenye experience ya kuolewa, eti wewe unaenda kuolewa alafu umesahau vazi lile la harusi lile. Hakuna, hakuna. Bi harusi yoyote, kitu cha kwanza ni kujua atavaa vazi gani. Au sio mwanangu? Kujua atavaa vazi gani. Anachagua sasa hili sitaki, sijataka linaloburuzika mpaka huko. Hasahau, atasahau vitu vingine, lakini sio vazi, sio vazi. Je, bi harusi anaweza kusahau vazi lake? Hawezi. Sasa kwa nini anauliza maswali haya? Kwa nini anatumia hii lugha ya picha kuuliza? Kwa sababu mapambo ndiyo yanayoongeza thamani ya mwanamwali. Tuko pamoja? Mapambo ndiyo yanayoongeza thamani ya mwanamwali. Na vazi la harusi ndiyo linaloongeza thamani ya mwanamwali. Hajavaa vazi la harusi, thamani yake haijaongezeka. Ndiyo maana ukimuona siku ya kawaida na ukimuona siku ya harusi, utashangaa. Ndio maana unaweza ukajiuliza kama hivi unamwangalia mke wako siku ya harusi alafu na siku zingine zilizopita, hivi huyu ndio yule kweli? Pale thamani iliongezeka kwa sababu alijipamba, alijiweka vazi lenyewe. Hapo umemuona vazi aliko, kwa hiyo thamani yake ni kama imeteremka. Kama imeteremka. Sasa anasema watu wangu wamenisahau. Hapa ndio penye point isikupite. Watu wangu wamenisahau mimi kwa siku zisizo na idadi. Maana yake nini? Mungu anachosema ni kwamba yeye ndiyo pambo letu. Yeye ndiyo vazi letu la harusi. Inawezekanaje tumemsahau? Tumemsahau. Maana yake thamani yetu inapatikana kwake. Yeye ndiyo thamani yetu, ndio anachotaka kutueleza. Bila yeye sisi hatuna thamani kwenye ndoa zetu. Bila yeye sisi hatuna thamani kwenye utumishi wetu. Utahangaika mwenyewe, utakukuruka, lakini huna thamani yoyote. Kwa nini? Kwa sababu umeliacha pambo lako, umeliacha vazi lako, umemwacha Mungu aliye hai. Wanangu, Mungu wetu ndiye thamani yetu. Ukimwacha Mungu, mimi nakwambia thamani yako imepotea, imepotea. Ndio maana anasema Anasema kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8, nadhani kuanzia mstari wa 12 kule mpaka kuendelea wa 18, anasema mtakapojenga nyumba nzuri, dhahabu zenu zitakapoongezeka, mtakapokuwa na makundi ya ng'ombe yaliongezeka, anasema jihadharini, mioyo yenu isije ikainuka mkamsahau Bwana. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu thamani yenu haiko kwenye dhahabu, thamani yenu haiko kwenye nyumba nzuri mlizo nazo, thamani yenu haiko kwenye magari mlionayo, thamani yenu imebebwa na Mungu aliye hai. Kwa hiyo vitu mlivyo navyo visiwafanye mkapoteza thamani yenu, mkamwacha Mungu aliye hai, mkamwacha Mungu aliye hai. Mkimwacha Mungu aliye hai, mmepoteza thamani yenu kama wanawake kwenye ndoa zenu. Mkimwacha Mungu aliye hai, mmepoteza thamani zenu kama watoto wa kike kwenye maisha yenu. Mkimwacha Mungu aliye hai, mmepoteza thamani yenu kama watoto wa kiume kwenye maisha yenu. Utamwangalia msichana huyu, utamwambia nataka nikuoe, atakuangalia namna hii, anakuona ulivyo mzinzi, ulivyo mlevi, anasema huyu mwanaume hana thamani, nitampeleka wapi? Anakuacha namna hiyo. Wewe msichana, mwanaume anakuja anakuangalia, anataka kuoe, akikucheki namna hii, huna lile pambo, huna Mungu ndani yako, huna unyenyekevu, umejaa kiburi, umejaa tamaa na mambo makubwa makubwa. Anakuangalia namna hii, anasema mwanamke asiye na thamani nitampeleka wapi? Anakuacha namna hiyo. Oh, watoto wangu, poteza vyote, lakini usimpoteze Mungu aliye hai. Anasema msimsahau Bwana, kwa sababu yeye ndiyo pambo letu, yeye ndiye utukufu wetu, yeye ndiye thamani yetu. Atakuja mtu akikuangalia namna hii, anasema huyu ndiyo aina ya mwanamke niliyekuwa namtaka, huyu ndiye aina ya msichana niliyekuwa namtaka, msichana mwenye hofu ya Mungu, msichana anayempenda.